Now praise and worship, twende sambamba.
Huyu Mungu amenisaidia jamani.
Huyo.
Huyu Mungu amenisaidia jamani.
Asanteni sana praise and worship. Kanisa, tuwapigie praise and worship makofi mazuri sana. Praise and worship, Mungu awabariki sana. Kabla praise and worship hawajaokoka walikuwa wanafanya kazi kwenye bendi moja inaitwa Twanga Pepeta. Ndio maana hatujaabudu leo kwa sababu hawa ukiwawekea hizo nyimbo watakuwa wanamtukuza Mungu kwa vyombo vingine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wanamshukuru Mungu sana kuwatoa Twanga Pepeta wakaja Yerusalemu. Ndio maana walipiga nyimbo ambazo mliona zileta utukufu kwao na kwetu pia. Mungu awabariki sana. Na mkiendelea hivyo mtakuwa na Jerusalem Band hivi karibuni. Haujawaona hao wakifanya kazi kwa sababu vyombo vilivyopo havikidhi mahitaji yao. Lakini subiri mwezi wa 12 wakipata vyombo vipya, ndio utakapoona hiyo sauti inaimba kwenye vyombo. Hey, haleluya. Hebu ngoja uisikie sauti kwenye mic, ngoja uisikie.
Hallelujah.
Ngoja usikie nyingine hapa.
Hallelujah.
Kwa hiyo watu wote mmebarikiwa. Jiandae kupokea baraka ambazo utazitamka mahali hapa na Mungu atakubariki sana. Wamshangilie Bwana wakati namnyanyua mtumishi wa Mungu. Wanawake nao vigelegele ambavyo havina mikwaruzo mikwaruzo, wanawake wakina mama. Wa baba naomba mpige miruzi. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Naomba kina mama endeleza virusi, wakina baba pia. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Habari ya uzima. Nakupenda sana.
Amen.
Ninakuthamini kweli.
Amen.
Bila wewe mimi siwezi kuwepo hapa.
Amen.
Wewe ni wa thamani kuliko sura yangu.
Amen.
Ndio maana sura yangu siioni, lakini wewe nakuona.
Amen.
Wewe ni wa thamani kuliko mgongo wangu.
Amen.
Ndio maana wewe nakuona, lakini mgongo wangu wewe unaniambia jinsi ulivyo.
Amen.
Nakupenda sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aliye na furaha aseme amen.
Amen.
Pote pale ulipo, kama nimekupaka hapa anointing na kama ni mshirika wa huduma hii, unasali hapa, hakuna jambo ambalo litakwenda kukutokea nisilione. Vinginevyo unakuwa una hitilafu ya mahudhurio yako kanisani. Lakini kama kila ibada uko hapa, lazima kila wakati na mimi nikuone. Mungu lazima nionyeshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii mwingine ni kwamba wabunge watatu wanaenda kutoka chama pinzani, vyama vya upinzani, na wanaenda Chama cha Mapinduzi, na watasababisha mtikisiko mkubwa wa kisiasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wabunge, kuna mmoja ametoka CUF, wawili wametoka CUF, kuna mwingine ametoka Chadema. Bwana Yesu asifiwe sana. Unabii huu Mungu alinionyesha toka mwezi wa 10, toka mwezi wa 10 nikawa nimeliona hilo. Unabii ambao unaendelea sasa hivi, jambo ambalo Mungu alinionyesha. Mungu alinionyesha katika taifa la Marekani, wananchi wamemchoka rais wao, walikuwa wameanza kufanya vikao.
Kwa ajili ya kumuondoa huyo rais madarakani. Na kweli wiki hii tulionayo ambayo tunamaliza leo na wiki hii inayokuja, wananchi wa taifa la Marekani kupitia viongozi wa ngazi mbalimbali wanaendelea na mikutano kwa ajili ya kumuondoa kiongozi aliyoko madarakani kwenye madaraka. Na mpaka sasa hivi naona vikao baadhi ya maeneo ambako vinaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna wachawi wanakaa vikao kwa ajili yako, lazima nivione na ninavisambaratisha kwa jina la Yesu. Na huwa sipati shida kwa mtu ambaye ni mshirika wa Jerusalem, kwa sababu nilishasoma lile andiko ambalo linatoka katika kitabu cha Mwanzo 11 mstari wa 7. Mwanzo 11 mstari wa 7. Na mahala na wakati wowote ambapo watakaa kwa ajili ya kukujadili, kukuloga au kukufanyia jambo baya, hawataelewana wao kwa wao na watasambaratika wao kwa wao kwa njia saba kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Wiki mbili zilizopita Mungu alinionyesha katika mkoa wa Mara mwanaume mmoja anamuua mke wake kwa kumkatakata mapanga na baadaye kutoweka. Hivi sasa ninamuona huyo mwanaume mahala alipojificha. Amemuua mke wake siku ya Jumatano ya wiki hii na akatoweka. Lakini hapa nilipo naona mpaka eneo alipojificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama klipu zetu zitaweza kuruka siku ya leo, kama polisi watasikia, watahitaji kuja kupata ushirikiano kutoka kwangu, nitawaelekeza mahala ambapo huyo mtu alipojificha na wataenda watamkamata. Ninakwambia uliyekaa hapa, utaingia mwaka 2019 bila kulogwa wala kuuawa kwa ajali wala kwa kukata mapanga kwa jina la Yesu. Na wewe ulioko hapa, aina yoyote ile ya uchawi, kafara, laana ulizokuwa umetamkiwa toka usichana wako, toka uvulana wako, mwaka 2018 ndio mwisho wa wewe kuambatana nazo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Leo Mungu ameniletea watu wapya. Katika hao watu wapya kuna watu watatu ambao wana roho za umauti. Watu wapya wote ambao mmekuja kusali hapa siku ya leo, kimbieni hapa. Kati ya hao unaowaona kuna watatu, na anataja kila mmoja mahala ambapo amewekwa na nini ambacho kimefanyika. Haleluya, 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 haleluya. Njoo, njoo mama. Mnamuona huyu hapa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Huyu hapa mtu aliyepanga kumuua ni kwa sababu anataka kuingia kwenye ufalme aliyopo yeye. Kwa hiyo mpaka hivi sasa kitu ambacho kimefanyika kwake hawezi kufika mwakani mwezi wa 6. Na Mungu alikuwa ananionyesha wakati wamembeba wanamkimbiza hospitalini, mvua ilikuwa inanyesha. Na yeye mwenyewe anajua kwamba ufalme alionao ni ufalme ambao unagombaniwa na mtu mwingine naye anataka kuingia kwenye huo ufalme. Uongo dada? Naomba mic. Maana nataka kama kanisa mtaamua kwamba kisasi si chake, ni kisasi cha Bwana. Haleluya. Tutakwenda kumpiga afe yeye mahala alipo huko kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tumpige au tumsamehe? Apigwe asamehewe. Sijaona mtu aliyesimama. Apigwe asamehewe. Apigwe asamehewe. Tena. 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 Wangapi wanasema apigwe? Wasema apigwe. Sema Mtu ambaye unagombania naye kitu anataka aingie kwenye ufalme wa mahala ambapo wewe ndipo Mungu anapokupa raha na furaha za dunia. Tayari na maamuzi hayakuwa yake, lakini aliyemshawishi kwenda kwa mganga ni shangazi yake. Kwa hiyo kwa mantiki hii ni kwamba mpaka inapokuja kufika mwakani 2019 mwezi wa 6 hautakiwi wewe kuwepo, lakini mpaka inapokuja kufika 2019 mwezi wa 11 watakuwa wao wako tayari kwenye taratibu za kufunga ndoa. Jambo hilo la wewe kuibiwa, una furaha kwenye ndoa?
Hapana, sina.
Hapana. Na ni kutokana na huyo mwizi.
Ndio.
Apigwe asamehewe. Sijaona mtu aliyesimama akiwa na nguvu akisema apigwe. Apigwe asamehewe. Apigwe asamehewe. Tena. Tena. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yesu aliye hai. Yesu mwenye mamlaka. Yesu mwenye nguvu. Kuanzia saa hii, Zaburi ya 35, nina mkuki, ninashika na ngao, nina mkuki, ninashika na ngao, najikinga na vigao kwa jina la Yesu. Kuanzia saa hii nainua mkuki, ninautupa mahala alipo. Roho Mtakatifu na jeshi la malaika wakamsambaratishe. Haya, choma, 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 choma. Kila mmoja aliye ndani ya kanisa choma, choma kwa jina la Yesu. Choma ukiwa unaona nakufa, choma, choma ukiwa umetenganisha, ukiwa umevunja kabisa mahusiano yao, choma kwa jina la Yesu. Choma kwa jina la Yesu. Choma kwa jina la Yesu. Choma, choma. Omba, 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 omba. Choma kwa jina la Yesu Kristo. Choma kwa jina la Yesu. Hakuna atakayesimama. Wote walioshiriki wanaangamia sahihi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wanaangamia sahihi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa maana neno la Mungu linasema kwamba usimruhusu mwanamke mchawi akaishi kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote anayeharibu uhai wa mwenzake, yeyote aliyekusudia kuharibu uhai wa mwenzake hana tofauti na mchawi. Kwa jina la Yesu tunatangaza umauti juu yako, tunatangaza umauti juu yako, hautahimili tena kuanzia leo. Achilia hiyo ndoa, achilia hiyo ndoa, achilia hiyo ndoa kwa jina la Yesu Kristo, achilia hiyo ndoa kwa jina la Yesu Kristo, achilia hiyo ndoa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Huyu yuko salama na sahihi, kipato kinaenda kuongezeka. Asiyesema amen, unajua ni mchawi ndani ya kanisa. Nasema kipato chake kinaenda kuongezeka na mabusu motomoto yanaanza kumfuata na majina mazuri yaliyokuwa yameacha yanaanza kuitwa. Wale wote ambao mlikuwa muitwi majina mazuri na waume zenu, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Kama kulikuwa na kinyamkela ameharibu ndoa yako, kwa jina la Yesu natamka kuanzia leo, wewe unayenitazama na wewe uliye mahali hapa, kuanzia leo amani inarejea kwenye ndoa yako katika jina la Yesu Kristo. Amani inarejea kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu. Amani inarejea kwa jina la Yesu. Naharibu mahusiano yao kwa jina la Yesu. Natengua maagano yao kwa jina la Yesu. Naharibu maagano aliyokuwa ameweka kwa jina la Yesu. Uchawi aliyokuwa amefanyiwa mume wako na uvunja leo. Ndoa yote aliyokuwa amefanyiwa na yavunja leo. Ndoa za kishirikina nazivunja leo. Limbwata alilokuwa amenyeshwa nalivunja leo. Kila dawa alizokuwa amenyeshwa nazivunja leo. Maji ya uchawi aliyokuwa ameweka navunja leo katika jina la Yesu. Amen. Kama ulikuwa upigwe busu leo, jiandae, andaa shavu lako.
Andaa shavu lako kwa jina la Yesu, na utakapopiga usije ukahisi kwamba ni kidonda, ni hamu ya shavu tu, ni busu tu hilo la Yesu. Amina. Busu tamu linapatikana kwa Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema kwa Yesu. Waliotengeneza limbwata linasambaratika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aliyechukua mume wako kuanzia leo hata thubutu tena kwa jina la Yesu. Aliyechukua mke wako kuanzia leo hata thubutu tena kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mama, Mungu akubariki, na ninakuombea Roho Mtakatifu kupitia kwa huyu, ndoa yoyote iliyokuwa imeharibika ndani ya kanisa hili, na kwa yeyote aliyopo mahali hapa, na kwa ndoa yoyote ambayo ilikuwa na mgogoro, nguvu zinazopita kwa huyu zipenye na kwenda kwa mmoja mmoja aliyoko mahali hapa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Natangaza kuteketeza maagano yote ya kuzimu aliyokuwa amefanyiwa mwanaume huyu kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu zote za giza, maji ya uchawi, maji ya bahari, maagano ya njia panda, madhabahu ya miti, madhabahu ya chini ya bahari, madhabahu ya njia panda, madhabahu ya mlimani, madhabahu ya vichakani, madhabahu ya makaburini, kokote walikofanyia maagano, nasema wewe Yesu uliye hai, haitafanya kazi tena katika jina la Yesu. Amen. Mungu wa mbinguni anakwenda kukupa furaha. Sasa hivi unarudi kwenda kurudia usichana. Unajua ukiishi kwenye ndoa iliyotamu, usichana unarudi, kwa sababu sura yako inakuwa ni ya tabasamu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake wengi mnaowaona wamezeeka sura sio umri wao, ni kwa sababu ndani ya ndoa hawana furaha. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona mwanamke anafunga funga kitambaa kwenye kichwa, si kwamba kichwa chake kina shida, ni kwa sababu mume wake hawezi kukitunza. Bwana asifiwe sana. Na mume huyo huyo si kwamba hana hela, ila hela anampa kipangiko. Siku hizi yule mke wa pili wanaita kipangiko. Bwana asifiwe sana. Sema kwa jina la Yesu, vipangiko vya mjini tunaviteketeza leo katika jina la Yesu. Mabegi ya mjini tunabaki na ya watoto. Wewe mwanamke uliyembeba mume wangu kwenye begi lako, ukaenda naye kwa mganga, kwa kubeba mchanga wake, kwa kubeba nguo yake, kwa kubeba nywele zake, kwa jina la Yesu, kuanzia leo uchawi wako hautafanya kazi. Amen. Na wewe kama kuna mwanaume wa mke mwenzako unamchukua, uache kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana asifiwe. Inueni wote juu mikono yenu. Inueni juu mikono yenu. Wote tamkeni maneno haya. Wote waliotamka maneno haya. Sema, Roho Mtakatifu, kuanzia leo sumu na uchawi vilivyokuwa vimefanywa kwenye maisha yangu ili nife, kuanzia leo havitafanya kazi. Kuanzia leo maagano ya umauti hayatafanya kazi. Roho za umauti zilizokuwa zimepandwa kwenye maisha yangu hazitafanya kazi. Kaburi lililokuwa limechimbwa kwa ajili yangu katika ulimwengu wa roho, kuanzia saa hii ninalifikia, ninalifikia kwa jina la Yesu, ninalifikia kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki. Kuanzia leo atakaye kuroga ndani ya hizi siku mpaka unaingia Januari atakufa yeye kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Na yeyote yule aliyekuwa amekutengenezea uchawi kwa ajili ya kukuroga, kuanzia leo, wale mlio tayari kusamehe sameheni, wale ambao mko tayari kusamehe watu wanaenda kuparalyze. Tunawapa adhabu ndogo na kila mmoja paralyze mwaka mmoja akiwa kitandani. Kama unajua kabisa kwamba kuna roho ya mauti ilikuwa ndani yako na unataka kusamehe, samehe. Inua mikono nikuombee. Kama unataka na yeye akione cha moto ndani ya mwaka mmoja, panda ngazi ya pili hapo niombe. Panda tu hapo niombe. Kama unasamehe samehe kabisa, kaa chini. Kaa kule. Kama unasamehe kaa kule. Hata kama ni mama mkwe ndo alikuwa amekufanyia figisu figisu. Hapa tunatawanya figisu figisu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Tunaondoa figisu figisu kwa mamlaka ya jina Yesu. Hata kama ni mawifu wanaofanyia figisu figisu, tunawatengua na kuharibu kwa mamlaka ya jina Yesu aliye hai. Hata kama ni mashemeji wanaleta figisu figisu, tunawabomoa leo kwa mamlaka ya jina Yesu aliye hai. Inua tu mikono na kanisa lote lisimame, kwa maana tunaenda kuharibu. Simama, nguvu ya upofu sije kaja kwako, nguvu ya uharibifu sije kakimbilia kwako. Simama mahala ulipo, usimamisheni mpaka watoto, usimamisheni mpaka watoto wadogo, usimamisheni mpaka watoto wadogo. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, na kuitoa Mungu Jehova aliye hai, neno lako ni nyundo Bwana. Wewe Mungu ni Mungu unayewapa manabii nguvu ya kuona yale yaliyo katika siri, na wewe Mungu umekuwa ukinifunulia siri za aina mbalimbali. Sasa na majira haya unanifunulia na unakwenda kunifunulia na tayari umenifunulia. Mtu yeyote yule aliyekuwa ametengeneza roho ya umauti ya juu ya mtu aliyekaa mahali hapa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, ninalituma jeshi la malaika, ninalituma jeshi la malaika, ninalituma jeshi la malaika, linawasha moto sahihi, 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 linawasha moto sahihi. Roho ya kuparalyze iende kwa mmoja mmoja kila alipo, roho ya kuparalyze iende kwa mmoja mmoja kila alipo. Ninasambaratisha nguvu zozote zile za kukuponya katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo tunasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo, tunapiga kwa moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kufa, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Kristo, kufa, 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 kwa jina la Kristo, maliza moto, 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 kwa jina la Kristo, tunapiga kwa moto, wapigwe, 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 kwa jina la Kristo, kwa jina la Kristo, kwa jina la Kristo, tunapiga kwa jina la Kristo, kwa jina la Kristo, kwa jina la Kristo, kwa jina la Kristo, kwa jina la Yesu, wapigwe wewe, kwa jina la Yesu.
Nasambaratisha kwa jina la Yesu, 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 nasambaratisha. Ninatangaza roho ya mauti kufa mahali hapa, kufa uko ulipo kwa jina la Yesu, kufa uko ulipo kwa jina la Yesu. Roho yote ile ya mauti iliyokuwa kwa huyo mtu mahali hapa haitafanya kazi tena. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Roho ya umauti haitafanya kazi, roho ya umauti haitafanya kazi, roho ya umauti haitafanya kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pamoja waliokuwa wamecheka, utaingia wewe mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa kuwa mmeingia kwenye familia ya Jerusalem, naenda kuwaombea uchawi wa aina yoyote unaokwenda kufanyika kuanzia saa hii hapa mpaka tarehe 31 saa 6 na dakika 59 usiku mwezi wa 12 havitaweza kufanya kazi kwako uliyesimama juu ya madhabahu hii saa hii.
Amen.
Na kama kuna mtu yote yule alikuwa amepanga kukufanyia jambo baya na bado hajalifanya, anataka alifanye kesho, sema huyo kachelewa.
Kachelewa, kachelewa, kachelewa.
Sema kachelewa. Sema kachelewa. Na kama alikuwa amelifanya lakini bado halijakuwa, sema huyo naye kachelewa.
Ehe, ehe. Na huyo naye kachelewa, huyo naye kachelewa, kafanya lakini kachelewa, imekuwa kwake.
Sema huyo naye kachelewa. Sema kafanya lakini kachelewa, tulipeleka kaburini. Kama upo mahali hapa hajakupeleka kaburini, sema kachelewa kwa jina.
Kachelewa kwa jina la Yesu.
Sema kachelewa kwa jina la Yesu.
Imechelewa kwa jina la Yesu Kristo, amechelewa kwa jina la Kristo, imekuwa kwake.
Kachelewa kwa jina la Yesu. Amen. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, watu hawa naofunika na damu ya Yesu kuanzia saa hii, tarehe hii, majira haya na nyakati hizi mpaka tarehe 31 mwezi wa 12 mnamo saa 6 na dakika 59, hakuna nguvu ya uchawi, nguvu ya uganga, jini wala pepo atakayekwenda kuingia katika maisha ya mtu aliyoko mahali hapa katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Haleluya, haleluya. Ndio ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Kanisa zima wote tuseme amen.
Amen. Haleluya.
Nendeni mkae, Mungu awabariki. Yaani kuanzia leo safiri, nenda popote huko salama. Hii ndio laya tuliyopo Jerusalem, haturogwi. Haleluya, haleluya. Kuna baraka ambazo unaona Mungu amezitoa bure, lakini zinahitaji zipokelewe na mtu anayesema amina, na zinahitaji zipokelewe na mtu ambaye moyo wake una furaha. Mungu amenipa kibali na akanionyesha kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2019 mpaka tarehe 28 mwezi wa pili tarehe 27 Mwezi wa pili mwaka 2019. Mtu yeyote ambaye yupo hapa Jerusalem ambaye atatenda jambo hili, Mungu anakwenda kumfanyia jambo jipya kwa muda wa siku 57. Na siku hizi 57 zinaanza tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1990, elfu moja na mwaka 2019 mpaka tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2019. Lakini maagano yake yanafanyika kuanzia leo. Tarehe ngapi leo? Mwezi wa ngapi? Mwaka kwa mtu yeyote, usiku au mchana, asubuhi au jioni, wakati wa mvua au wakati wa jua kali, wakati wa kipupwe au wakati wa kiangazi, Roho wa Mungu amesema atakaye kuongoa roho za watu watatu na kuzileta hapa kanisani na kunikabidhi, atanikuta mimi nimemwandalia kimfuko ambacho Mungu atakuwa amemwandalia neno la Mungu ambalo lina zawadi kwa ajili yake. Kuna watu hawajanielewa bado. Maana yake ni kwamba utakapovuna roho hizi tatu ndani ya hizi siku 50, takriban 40 na kitu zilizobaki mpaka tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2018, unakuja moja kwa moja pale usiku. Usiku unapokamilisha ile ya tatu, unakuta nimekuandalia ile package. Kuna zawadi ambayo Mungu anakupa kwenda kutumia mwaka 2019 wote. Na mwaka 2019 hautakuwa mwaka wa mateso kwako. Na mwaka 2019 hautakuwa mwaka wa kuzika kwako. Na mwaka 2019 hautakuwa mwaka wa kuzaa mapooza kwako. Na Mungu akaniambia wale walio tayari wape nguvu. Mtu mmoja aliye tayari kupokea nguvu sema amen. Watoto wakae, nataka watu wazima kwanza. Chukua nguvu ya kuvuna roho tatu. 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 Nasikia mpaka mwili wangu unaishiwa nguvu. Chukua nguvu ya kuvuna roho tatu. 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 Mungu anaenda kufanya jambo kubwa sana kwako. Chukua nguvu ya kuvuna roho tatu. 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 Napokushika na wewe nishikie. Chukua nguvu ya kuvuna roho tatu. Chukua nguvu ya kuvuna roho tatu. Shaka na bobo sana bosa. Chukua nguvu ya kuvuna roho tatu. Chukua nguvu ya kuvuna roho tatu. Nishike kwa nguvu nikushika. Chukua nguvu ya kuvuna roho tatu. Chukua nguvu ya kuvuna roho tatu. Kuanzia leo chukua nguvu ya kuvuna roho tatu. Chukua nguvu ya kuvuna roho tatu. Chukua nguvu ya kuvuna roho tatu. Chukua nguvu ya kuvuna roho tatu kwa jina la Yesu Kristo. Chukua nguvu ya kuvuna roho tatu kwa jina la Yesu Kristo. Chukua nguvu ya kuvuna roho tatu kwa jina la Yesu. Chukua nguvu ya kuvuna roho tatu kwa jina la Yesu Kristo. Chukua nguvu ya kuvuna roho tatu kwa jina la Yesu Kristo. Chukua nguvu ya kuvuna roho tatu kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu inaenda kusoma ndani ya nyumba yako. Damu ya Yesu inaenda kusoma mahali unapolala. Damu ya Yesu inaenda kurejesha vile vilivyokuwa vimepotea kwako. Damu ya Yesu inaenda kufanya jambo jipya kwa kufunga roho tatu. Damu ya Yesu inakwenda kufanya jambo jipya. Riushaka rabobosa rabobosaka rabosha ribusinta rabababababababashaka rabobosai. Chukua nguvu ya kwenda kufunga roho tatu kwa jina la Yesu. Chukua nguvu ya kubadilisha maisha yako sasa. Chukua nguvu ya kubadilisha maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Chukua nguvu ya kubadilisha maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Chukua nguvu ya kubadilisha maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Chukua nguvu ya kubadilisha maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Chukua nguvu ya kubadilisha maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Chukua nguvu ya kubadilisha maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Chukua nguvu ya kubadilisha maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Chukua nguvu ya kubadilisha maisha yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Chukua nguvu ya kubadilisha maisha yako kwa jina la Yesu. Simama juu tuombe. Rosha Ribusha Rabosaka Rabobosantara Babasheribosika Ribusha Rabosaka Ribosaka Rindarabosha Rabosaka Karabosia Bashatara Ribusha Rabosaka Ribusa Rabashatara Babasa Rawasha Rikaribobo Santara Babasa Riboshandara Ribosika Karabosika Rabashatara Baba. Oh, haleluya. Namshukuru Mungu Mwenyezi. Ona nguvu imenitoka hiyo njia. Ona nguvu imenitoka hiyo njia. Ona nguvu imenitoka hiyo njia. Roho iliyo na magonjwa ya maumivu kwenye mwili, kimbia. Walio na magonjwa ya maumivu kwenye mwili, kimbia. Kuna nguvu kubwa inafanya kazi. Mungu ameniponya kwa maajabu leo. Kuna ugonjwa wa maumivu kwenye mwili, njoo kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Panda kwenye ngazi ya pili. Baba, kuanzia saa hii Mungu Jehova, jina lako linakwenda kutukuzwa sasa. Nguvu zako zinakwenda kutukuzwa sasa Jehova. Uwepo wako umeshaonekana. Kila maumivu ndani ya huu mwili kuanzia leo hayatasikika tena. Kuanzia leo, we binti, naamuru katika mti ambao Bwana ananionyesha nguo yako imetundikwa, kuanzia saa hii roho chafu aliye ndani yako ambaye ametundikwa juu ya mti, out in the name of Jesus Christ, out, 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 out. One, out. Two, out. Three, out. Mamlaka ya jina la Yesu, toka, toka mara moja kwa jina la Yesu, toka mara moja, toka, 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 haya, toka, toka, toka mara moja kwa jina la Yesu Kristo, toka mara moja kwa jina la Yesu Kristo, toka mara moja, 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 haya, out, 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 toka, toka mara moja kwa jina la Yesu, toka mara moja, toka mara moja, toka, Upanga wa Daudi, ninashika upanga wa Daudi, ninashika upanga wa Daudi juu ya mti alipokuwa ametundikwa. Out! Fire of the Holy Ghost, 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 fire of the Holy Ghost. Baba, kwa mamlaka ya Yesu, ninaukata huo mti, ninaukata sahihi. Fire of the Holy Ghost Jesus, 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 fire of the Holy Ghost Jesus. Haya, toka, toka kwa mamlaka ya Yesu. Haya, nahitaji roho yake irejee, nahitaji roho yake irejee sasa, nahitaji roho yake irejee sasa, nahitaji roho yake irejee sasa, nahitaji roho yake irejee, nahitaji roho yake irejee, nahitaji roho yake irejee, nahitaji roho yake irejee. Kila kilichokuwa kimetundikwa juu ya mti kuanzia sasa leo, tweka. Haya, tweka. Haya, rejea, rejea mara moja, rejea mara moja, rejea mara moja, rejea mara moja. Nguvu ya kuzimu na kuamuru, nawasha moto chini, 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 nawasha moto chini. Aya, ungua, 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 ungua. Choma moto, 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 choma moto. Kwa jina la Yesu, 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 na kuamuru toka, na kuamuru toka, wewe mganga toka, wewe jini toka, wewe pepo toka mara moja, toka mara moja. Haya, nakuita mara moja, nakuita mara moja pepo, nakuita, nakuita pepo, nakuita pepo. I command you come, I command, I command, I command, I command, I command. The power of the Holy Ghost, power of the Holy Ghost, power of the Holy Ghost. Naachilia mshale juu yako, naachilia mshale kwako, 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 naachilia mshale kwako. Tenguka mara moja, tenguka mara moja, tenguka mara moja, tenguka mara moja, tenguka chini, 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 chini. Cha, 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 cha. Fire. Jesus. In the power of the Holy Ghost, Jesus, I worship you, my Lord, you are God, Jesus. You can do what no one can do. Power of the Holy Ghost, power of the Holy Ghost, power of angels. Karabosi, parabori, robosaka, Rikaribosha, parabosa, Karabosi, karibosha, parabosi, Ribosha, karabosi, Ribosha, karabosi, Ribosha, robosika, Karabos, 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 Karabos. Jina la Yesu Kristo, naagiza kuanzia leo roho yote ya mauti iliyokuwa imepandwa kwako, roho yote ya uharibifu iliyokuwa imepandwa kwako, roho ya kusambaratisha iliyokuwa juu yako, roho ya kufunga miguu iliyokuwa juu yako, roho iliyotundikwa kwenye mti iliyowekwa juu yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa moto katika ardhi uliyopo ni madhabahu ya Bwana, ninasambaza moto, ninasambaza moto, ninasambaza moto. Hakuna kinyamkela, hakuna jini, hakuna pepo, hakuna mchawi, hakuna mganga, hakuna msoma nyota. Kwa jina la Yesu, napoikanyaga hii ardhi, achilia moto, achilia moto juu yake, achilia moto kwake, achilia moto kwake, achilia moto kwake. Choma kwa jina Yesu, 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 choma kwa jina Yesu. Fungua kila vifungo, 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 fungua kila vifungo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nafungua vifungo sasa, fungua vifungo sasa. Roho Mtakatifu, fungua vifungo sasa, Roho Mtakatifu. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Jesus Christ, in the name of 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 Jesus Christ. Nakuhitaji sasa uleje, nakuhitaji sasa uleje, nakuhitaji sasa uleje. Naona bado, naona bado kuna nguo yako iliyozikwa imewekwa nyembe kwa jina la Yesu Kristo. Na amuru ndizo zinazokuchanja kwenye mwili, zinakufanya unastuka stuka kila wakati. Kuanzia sasa mnakwenda kuona mwili wa mtu ambao una viwembe. Muda na wakati wowote viwembe walivyoweka kwenye mwili wake vinamchanja chanja. Vikimchanja chanja anastuka. Kila wakati vikimchanja viwembe anastuka. Inua mikono yako yote miwili, simama mahala ulipo. Tunakwenda kufanya jambo la ajabu. Mungu anakwenda kufanya jambo la ajabu sana. Mungu anakwenda kufanya jambo la ajabu sana. Mtu asimguse, mwacheni. Mwacheni, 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 mwacheni. Najua mikono yako nyosha huko. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Viwembe vya kichawi, viwembe vya kichawi, viwembe vya kipepo kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, chomoka ndani ya mwili, chomoka ndani ya mwili. Mtaona atakavyoviringika mahali hapo. Sema chomoka ndani ya mwili, chomoka ndani ya mwili, chomoka ndani ya mwili, chomoka ndani ya mwili.
Chomoka ndani ya mwili. Chomoka ndani ya mwili. Chomoka ndani ya mwili. Chomoka ndani ya mwili. Fire, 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 moto, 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 moto. Washa moto, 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 moto. Fire, haya. Haya sasa, haya sasa, haya sasa, haya sasa, haya sasa. Chomoka, haya sasa, haya sasa, haya sasa. Haya, haya, haya. Huyo, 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 sasa. Huyo, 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 sasa. Ana shoboka, ana shoboka, ana shoboka, ana shoboka, ana shoboka, ana shoboka. Haya, haya, haya. Leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho. Wacha sasa. Pigwa, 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 pigwa kwa kichwa moto. Kwa jina la Yesu Nazareti. Ipo nguvu kwa mamlaka kutoka juu. Ndio Bwana. Haleluya.
Pigia Bwana Yesu makofi ya utukufu. Pigia Bwana makofi ya utukufu mara ya pili. Pigia Bwana makofi ukiwa unasema tumeshinda na tunaendelea kushinda.
Tumeshinda, tunaendelea kushinda.
Sema tumeshinda na tunaendelea kushinda.
Tumeshinda, tunaendelea kushinda.
Rejea binti kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Ikiwa lazima utamsikia tu haleluya. Usiombe akakukuta. Unaposema amen unamwambia Mungu haya hayatanikuta mimi ni mshindi. Haleluya. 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 Baba, kwa jina la Yesu, na Mungu kuanzia hivi sasa watu hawa uliowaleta hapa siku hii ya leo, kila mmoja naye mkono wako unakwenda kugusa juu yake. Nguvu za Roho Mtakatifu zinakwenda kufanya operation sahihi. Nguvu za Roho Mtakatifu zimekwisha anza kufanya operation sahihi. Roho Mtakatifu ameshaanza kufanya operation sahihi. Roho Mtakatifu ameshaanza kufanya operation sahihi. Nahitaji Roho Mtakatifu fanya operation kwa kila mmoja sahihi. Fanya operation, fanya operation, roho operation. Roho operation, anza kufanya kazi, anza kufanya kazi, anza kufanya kazi. Roho Mtakatifu anza kufanya kazi. Ondoa maumivu, anza kufanya kazi. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anza kufanya kazi. Ondoa maumivu yaliyo ndani ya mwili wa kila mtu aliyoko mahali hapa sahihi. Rabo shaka rababa sikoribo shanta rabari robo saka rabashaka. Ribadanda rababo shorobo sikari karabo shanta rababa sikari bobo saka. Robo shai ribo sikara bobo saka. Baba, kwa jina la Yesu, kila mmoja ashike mahali ambapo kuna maumivu mengi. Shika tu mahali ambapo kuna maumivu mengi. Shika mahali ambapo kuna maumivu mengi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina za Jehova Shammah, nguvu za Jehova Nisi, nguvu za Jehova ile, nguvu za Jehova El Shaddai, kwa jina lako takatifu, damu ya Yesu ishuke ndani ya huu mwili sahihi, ipeperushe kila aina ya udhaifu, iondoe kila aina ya udhaifu, kila aina ya nguvu za kuzimu. Toka mara moja kwa jina la Yesu. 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 Toka mara moja kwa jina Yesu, hautaishi tena, hautaishi tena ndani ya mwili, hautaishi ndani ya mwili kwa mamlaka ya jina Yesu, hautaishi. Leo ni siku ya kibali, leo ni siku ya kibali cha Bwana, leo ni siku ya kibali cha Bwana. Hautaishi ndani ya mwili kwa mamlaka ya jina Yesu, kwa mamlaka ya jina Yesu. Haya, ninakuamuru sahihi, nakuamuru sahihi, nakuamuru sahihi, nakuamuru sahihi, nakuamuru sahihi. Toka mara moja, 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 toka mara moja kwa jina Yesu. Achilia moto ndani ya mwili, achilia moto, achilia moto Jehova, achilia moto, malaika wa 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 moto, ondoa, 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 ondoa sahihi, unaondoka, unaondoka sahihi, unaondoka sahihi, unaondoka sahihi kwa jina la Yesu, unaondoka sahihi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Fanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Panda hapa juu. Fanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Alafu niambie unasikia nini? Baba, kwa jina la Yesu, naamuru maumivu yatoke. Naamuru maumivu yatoke. Nahitaji uzima sahihi. Nahitaji nguvu ya uzima. Nguvu ya uzima sahihi. Nguvu ya uzima sahihi. Nguvu ya uzima sahihi shuke. Nguvu ya uzima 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 shuke. Naamuru nguvu ya uzima shuke. Nguvu ya uzima shuke. Nguvu ya uzima shuke. Nguvu ya uzima shuke. Riba shika rabobo sai ribo sika. Karababa baba sharababo sika. Rikaranda rabari robobo saka rabobo saka ribo saka. Ribo sinda rababo sika. Jesus, Holy Ghost, Holy Ghost, heal this body. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ondoa damu ya Yesu, toesha damu ya Yesu, toesha, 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 toesha maumivu yote ndani ya mwili, toesha, toesha kwa jina Yesu, toeka, toeka, toeka na kuamuru, toeka na kuamuru kwa njia saba, uingie, toeka kwa jina la Yesu Kristo, sitaki unibabaishe, toeka kwa mamlaka ya jina Yesu. I command you in the name of Jesus Christ of Nazareth. I command you out, out in the name of Jesus Christ, out in the name of Jesus Christ of Nazareth. I command you out, out, pains, out, demonic powers, out, out in the name of Jesus Christ. Naachilia moto katika eneo la maumivu, naachilia moto sahihi, naachilia moto, naachilia moto sahihi kwa mamlaka ya jina Yesu, naachilia moto sahihi, naachilia moto sahihi kwa jina la Yesu Kristo, naachilia moto sahihi, naachilia moto sahihi kwa mamlaka ya jina Yesu, naachilia moto, naachilia moto, achilia moto Jehova roba shaka robo sita ribo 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 robash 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 baba sai bodosika ribo saka baba shaka. Fanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya mama. Amen.
Nilikuwa nasikia maumivu tulipoombewa, sio mara ya kwanza maumivu yalipotea, lakini ikawa kichomi kinahamahama kwa muda usioukadiria.
Amen. Amen.
Nasikia sana na amani, kichomi kinaanza kuchoma, kikahamia kwenye shingo, kwenye bega hapa.
Amen.
Ndio sasa hivi nabii ameniombea na nimejisikia wepesi, japo kulikuwa nasikia kama maumivu ya sindano ikienda dawa ikipita ndani ya mkono baada ya kuombewa, kwa yale maumivu yalikuwa yanahamahama, lakini
Kwa wakati nakwambia ulikuwa unasikia nini?
ulivyokuwa unaniombea nilisikia wepesi kabisa kwenye mkono.
Ulikuwa unasikia nini kinafanyika ndani ya mwili wako, ndani ya hili eneo?
Kwa kuwa kunakuwa na ubaridi fulani unaoingia kwenye mkono, inaenda kwenye maeneo ya kifua. Baada ya hapo nikasikia hapa ulivyoniombea, nikasikia hapa kama kuna uwazi fulani kwenye muungo wa mkono.
Ulisikia kama kuna uwazi kwenye eneo hili hapa.
Yeah.
Baada ya hapo ukasikia nini?
Sasa hivi sisikii tena maumivu yote
Hebu fanya hivi mkono, fanya kwa nguvu, fanya kwa nguvu. Hebu fanya kama unalinga, kama unamnyima kitu. Sitaki, fanya kama sitaki. Unasikia nini?
tena maumivu.
Usikii tena maumivu. Haya, tembea ukipiga ngumi mbele hivi.
Tembea, tembea, tembea. Tembea, sema shetani, koma kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe shetani uliyekuwa umeshikilia huo mkono, koma huko uliko kwa mamlaka ya jina la Yesu. Koma, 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 koma ukomae kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuanzia leo kansa haitaweza kukaa humu ndani kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hakuna kansa itakayohama tena. Hakuna kansa tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hautashindana na nguvu za Mungu aliye hai. Hautashindana na nguvu za Mungu aliye hai. Kuanzia sasa hii kila aina ya pigo anayolitupa ni nguvu za uchawi anazisambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Unaona mkono unakuwa mzito, endelea, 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 nguvu inatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naamuru sahihi, naamuru sahihi. Usione nguvu yako inaisha, nguvu yako inaisha, lakini ndio unapona kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naamuru sahihi, naamuru sahihi, naamuru sahihi uzima. Kuna moto unawaka ndani ya mkono, kuna moto unawaka, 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 kuna moto unawaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achilia, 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 achilia. Japo unasikia maumivu lakini ndio unapona. Achilia, achilia sahi, achilia sahi, achilia sahi, achilia, achilia mara moja, achilia mara moja, achilia, achilia pepo, achilia chini, achilia, achilia, achilia in the name of Jesus Christ. Ribosharobos. Ribosikorobosa, shorobosika. Ribashandarababasaka, rabosa. Riboshita, ribosika. Karabosantara babasaka. Rikandara babosharobosika. Kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia leo na uapisha mkono kwa mkono wa Mungu ulio hai. Hakuna maumivu, hakuna kansa, hakuna kupooza, hakuna utasa utakaoingia ndani ya mkono huu kwa jina la Yesu Kristo. Kanisa zima wote tuseme amen. Sema amepona kuanzia leo. Amen. Unasikia nini sasa? Cheki kwanza, cheki kwanza, cheki, cheki, cheki. Cheki kama unamwima mtu kitu. Ai, sikopi.
Sisikii tena maumivu, nasikia tu mkono umechoka.
Mkono umechoka. Umechoka. Yale maumivu unayasikia?
Siyasikii tena.
Hayasikii tena.
Ndio.
Nenda kwa amani, Bwana amekuponya.
Amina.
Huu ni mkono wa Mungu. Nimeshika juu ya mwili huu kwa ajili ya kutengua maagano na udhaifu wote uliokuwa umewekwa ndani ya mwili huu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Haya, haya, pepo vidogo vidogo, vinyamkela, vimjusi, visiafu vilivyokuwa ndani ya huu mwili, vipepo vidogo vidogo, visiafu, vinyamkela, vipaka na vipanya, hata vile vya Mtwara, na kuamuru saa hii wewe shamaki nchanga kwa jina la Yesu. Wewe shamaki nchanga, Wewe shamaki nchanga, Wewe shamaki nchanga, Wewe shamaki nchanga, na kuamuru shamaki nchanga, na kuamuru shamaki nchanga, na kuamuru shamaki nchanga, na kuamuru, na kuamuru shamaki nchanga, shamaki nchanga, shamaki nchanga, na kumwagia damu ya Yesu.
Jina la Yesu. Unasikia? Unasikia? Ndio, unasikia? Toka. Haya, toka. Haya. Haya, toka. Toka. Tunakuapisha kwa jina la Yesu.
Malisho wakati akiwa amelala kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo aliye hai. Mungu wangu na Baba yangu uliyenionyesha kilicho ndani ya tumbo, ninaamuru kuanzia sasa hivi tumbo lilegee, tumbo lilegee, tumbo lilegee, tumbo lilegee. Haya, tosha kwa mamlaka ya jina Yesu. Toka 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 kwa mamlaka ya jina Yesu. Na kuapiza ndani ya tumbo, na kuapiza ndani ya hili tumbo, na kuapiza ndani ya hili tumbo, na kuapiza ndani ya hili tumbo. Toka mara moja, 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 toka mara moja. Haya, leo hautaishi, leo hautaishi ndani ya hili tumbo, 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 hautaishi ndani ya hili tumbo. Kwa jina la Yesu. Naamuru saa hii.
Toka, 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 toka,
Pole, njoo. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Unaitwa nani? Mwajuma nani? Eh? Unakaa wapi? Unakaa wapi Mwajuma? Eh? Kitunda sehemu gani? Ulikuwa wapi? Eh?
Mbali
Ulikuwa mbali. Ulikuwa unafanya nini?
kutokana na sijui kitu gani,
Ulikuwa na nani?
sijui.
Hawajui. Mlikuwa wangapi?
Wao walikuwa wengi, mimi peke yangu.
Eh?
Wao walikuwa wengi, mimi niko na Mungu.
Wewe ulikuwa na Mungu.
Ndio.
Ulikuwa unafanya nini? Walikuwa wanafanya nini?
Walikuwa wananivuta.
Wanakuvuta.
Na mimi nakataa.
Unakataa. Kwa hiyo umewashinda. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo akili yangu irejee sahihi na Roho Mtakatifu nionyeshe wote waliokuwa na mimi, nionyeshe yote waliokuwa wanayafanya kwa jina la Yesu aliye hai.
Kuanzia leo akili yangu imeingia na Roho nionyeshe waliokuwa, nionyeshe waliokuwa kwa jina aliye hai.
Amen.
Amen.
Mwajuma, ulikuwa wapi? Mwajuma, ulikuwa wapi?
Amen. Nilikuwa jangwani, sijui jangwa gani.
Umeenda lini? Umeenda lini?
Siku nyingi.
Ulikuwa unafanya nini huko?
Siku nyingi, kwa sababu mara ya kwanza nilivyokuwa nakuja hapa kanisani, yaani ikafika hapa katikati nikawa nimekata kuja, lakini nisielewi kitu gani kinafanya nisije kanisani. Kuna siku moja usiku wewe ukawa uko juu, yani uko juu ya mlima, lakini mimi nataka kuja, lakini kuna watu wananizuia nisifike kwako.
Ina maana kwamba walikuwa wanakuzuia kuja kanisani. Kwa sababu juu ya mlima ndo kuna baraka.
Walikuwa
Haleluya.
nikawa nimeamka usingizini, nikafikiria mbona leo nimeota mambo ya kanisani, nimeona Nabii Nyakia, mimi nitakwenda tu kwa nguvu za Mungu. Nimekaa hivi kama wiki mbili au tatu zimepita. Tena siku hiyo nikawa nawaambia watu niko kwenye usingizi kwamba nendeni kanisani, nyinyi mna wagonjwa hapa, nendeni kanisani kule kwa Nabii Nyakia, maombi yapo na Mungu anatenda kazi.
Amen.
Wale watu wakawa kwenye mabishano, lakini kuna mama mmoja akawa amekubali, akaniambia mimi ninong'oneze, mimi nitakwenda hata kama hao hawataki.
Na huyo mama utamleta hapa kwa jina la Yesu. Pigeni makofi na vigelegele.
Sasa tena wakati naondoka natoka katika safari ile, nikawa niko kwenye barabara napita. Nilipokuwa napita kuna gari kubwa kama ya mkoani inakuja nyuma yangu. Ile gari ikanipita, ilivyonipita basi la abiria, ilivyonipita yule dereva akaniona, kumbe kule ninakotembea pembeni ya barabara, akawa anakunja ile gari anataka kama kunifuata mimi anigonge. Nikakwepa mara kwanza. Aliweka tena gari yake sawa, mimi sijajua nia yake mara kwanza, mara pili akakunja tena gari anataka aje anigonge, mimi nikakwepa.
Aje tena kugonga.
Mara tatu nikaona anakunja tena, nilipokuwa anakunja mimi nikavuka barabara nikaenda upande wa pili. Nilipoenda upande wa pili kule Kuna kama gereji hivi, ile gereji imepaki hii gari kubwa na magari madogo madogo. Nikasema sasa hapa ngoja nikimbie tu nikatishe hapa kwenye gereji niondoke. Wakati nataka kuondoka sasa, kule magari yote yameziba, hamna hata sehemu ya kupenya. Nikaingia chini ya gari kubwa. Nilipoingia chini ya gari kubwa, wao wakasimamisha gari ile basi lao, wakashuka wanaume watano. Waliposhuka wanaume watano, wakati wanakuja sasa, nikasema sawa, watano mimi nitafanyaje?
Ndiyo.
Nikasema subiri, nikageuka nikanyoosha mkono wangu wa kulia, nikaanza kusema mshindo kwa jina la Yesu, mshindo kwa jina la Yesu, mshindo.
Amen.
Wote watano walivyokuja wote wakatoka nguvu, wakanyonyomea na wakaondoka, wengine kwa kubebana.
Shangilia Bwana aliye hai. Amen.
Na pale ndo nikaamka usingizini, ndio mimi nikaanza tena, nikasema ngoja niende kanisani, Mungu anazidi kunitia nguvu.
Amen.
Amen.
Amen. Shangilia Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu. Napiza kila aina ya maagano, uchawi, uganga, majini na mapepo na wachawi wote, vikao vyao vyote, mazindiko yao yote na kila aina ya uganga, madhabahu zote, madhabahu ya anga, madhabahu ya ardhi, madhabahu ya miti, madhabahu ya mlima, madhabahu ya vichuguu, madhabahu ya chini ya bahari, madhabahu ya njia panda, ninazifunga zote. Madhabahu ya kaburini ninafunga kwa mamlaka ya jina Yesu. Madhabahu iliyo chini ya bahari ya saba ninaifunga kuanzia leo kwa mamlaka ya jina Yesu. Hakuna nguvu za kuzimu tena zitakazokuchukua. Kuanzia leo uko huru. Mungu akubariki. Pigeni makofi Bwana aliye hai.
Simama juu. Simama juu wote kanisa. Kanisa simama juu.
Nyosha mikono yako kanisa. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kuanzia leo,
Kuanzia leo,
roho wa kuparalyze
roho paralyze
na roho wa mauti ndani ya mwili huu, kuanzia sasa na hata milele, isipokuwa kwa mapenzi ya Mungu, haitafanya kazi tena.
na roho mauti ndani ya mwili huu, kuanzia sasa na hata milele, isipokuwa kwa mapenzi ya Mungu, haitafanya kazi tena.
Amen.
Amen.
Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo
Tunatuma uzima. Tunatuma roho ya uzima ndani yake. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya uzima ikaingia ndani yake kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu Kristo. Roho iliyofufua Yesu kaburini ikafufue vyote uhai wake sasa. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo. Upokee uzima sasa. Katika jina la Yesu Kristo. Kwenye mifupa, kwenye damu, kwenye nyama, ukawe mzima katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, tenda Bwana. Tenda, tenda Kristo. Tenda Jehova. Tenda Mungu na baba yangu. Tenda Mwokozi. Tenda Yawe. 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 Tenda Bwana. Tenda Bwana. Tenda Bwana. Tenda Bwana. Kwa jina la Kristo. Kwenye pili za mgongo, Bwana tengeneza. Fanya operation mwenyewe Bwana. Fanya Bwana. Yatosha. Fanya jambo jipya Bwana. Yatakumwacha Mungu akikimbilia. Akaibika Bwana. Nami ni Mungu upo. Nami ni Kristo umetenda Bwana. Yesu umetenda. Mungu umetenda. Yesu umetenda na kutenda. Asante Mtakatifu. Asante Mungu wetu. Haleluya. Haleluya.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kuanzia hivi sasa, Mungu wangu na Baba yangu, Roho Mtakatifu anaamuru uponyaji katika mwili huu. Amen. Mama, hebu fanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Fanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Fanya, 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 Bwana tende hapa. Fanya, sema wapi bado. Usikie maumivu hapa. Kwa jina la Yesu. Roho Mungu aliye hai, hajawahi kushindwa Mungu, hajawahi kushindwa. Neema yako kwa mama huyu, nguvu na mamlaka yako vikafanya jambo jipya. Wewe ni Mungu unayeumba kile ambacho hakikuwepo. Baba, katika mwili huu kuna ugonjwa, lakini sahihi unaumba uzima. Amen. Hebu fanya Mungu. Kikihamia sehemu unasema kimehamia hapa. Kisikia kimehamia sehemu sema kimehamia hapa.
Hakuna.
Usema kama kuna sehemu kimehamia.
Yaani kama ndoo ya maji labda iwe robo au kama hata pochi yangu, yaani sijae kitu kama nilivyokuwa zamani najaza tu kitu chochote nabeba.
Kwa mfano leo ni kitu gani ambacho ulikuwa huwezi kubeba?
Yaani tuseme nabeba, isipokuwa yani tu nikishabeba baadaye ndo nasikia maumivu.
Baadaye, kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia leo maumivu yametoweka, na ubebe kile ambacho ulikuwa huwezi kubeba, na ufanye kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya katika jina la Yesu Kristo. Kanisa zima wote tuseme amen. Baba, asante. Maumivu ndani ya mwili huu yametoka, ndani ya kichwa hiki Roho Mtakatifu ayaondoa sahihi. Bwana Yesu, maumivu ndani ya mwili huu kuanzia hivi sasa yamesambaratika na kutoweka kabisa. Roho Mtakatifu, maumivu katika mwili huu kuanzia hivi sasa yametoweka. Ee Mungu Baba, maumivu ndani ya tumbo hili kuanzia hivi sasa yametoka. Bwana, maumivu ndani ya moyo na kila kilichoko ndani ya mwili huu kuanzia leo kimetoweka. Bwana Yesu, maumivu katika miguu kuanzia leo imetoweka. Hakuna kisukari kitakachoendelea kuota katika huu mwili kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, achilia uzima katika mwili huu. Roho Mtakatifu, achilia uzima katika mwili huu. Roho Mtakatifu, achilia uzima katika mwili huu. Thank you. Inua juu mikono yako kwa jina la Yesu Kristo. Haya, nakuita kila mahali ulipokuwa umewekwa sahihi, rejea mahali hapa, rejea, rejea, nakuita rejea. Haya, nakuita akili yako kuanzia leo inaenda kurejea.
Maagano waliokuwa wametengeneza kwa ajili yako kuanzia leo hayatafanya kazi tena. Haya, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, nimeweka mkono huu, mkono wenye nguvu ya Bwana, mkono wenye mamlaka ya Bwana, mkono wenye mamlaka ya Bwana, mkono wenye mamlaka ya Bwana. Haya, fire of the Holy Ghost, Jesus Christ. Toka mara moja, toka mara moja. Na kuamuru wewe bibi uliyekuwa umemchukua huyu binti kwa mamlaka ya jina Yesu, achilia arudi. Naamuru wewe bibi uliyekuwa umechukua huyu binti kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Haya, namwita sasa hivi binti, njoo, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, letea kwa jina la Yesu kila kifuniko kilichokuwa juu yako na kiamuru kuanzia sasa hivi kitoweke. Naamuru kitoweke sasa hivi, toweka sasa hivi, toweka sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naamuru hakutakuwa na kifuniko tena kuanzia leo. Kibali juu ya maisha yako kilichokuwa kimechukuliwa na sura ya uchawi uliokuwa umewekewa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, naamuru sura na kibali chako virejee. Haya, kwa mara ya mwisho rejesha, rejesha, rejesha kwa kuanguka mbele kwa mara ya mwisho, rejesha kwa kuanguka mbele kwa mara ya mwisho. Na Roho Mtakatifu, piga pigo la mwisho la Yesu. Haya, achilia, achilia mara moja, achilia mara moja, achilia mara moja, achilia mara moja kwa jina la Yesu. Kila mmoja anyoshe mkono kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Sogea nyuma, sogea nyuma, mwache, mwache. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, achilia, achilia, achilia mara moja, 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 achilia mara moja. Kwa jina la Yesu. Haya, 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 haya.
Alafu nikwambie mambo machache na tutakuwa tunamalizia ibada yetu kwa staili. Bwana Yesu asifiwe sana.